Mheshimiwa Najma, mchangiaji wa mwisho. Baada ya hapo sasa, Mheshimiwa mawaziri, tutaanza na Mheshimiwa Naibu Waziri Viwanda, Mheshimiwa Injinia Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza wa yote na ambaye ameweza kunijalia afya na uzima hadi nikaweza kutimiza muda wote huu katika bunge hili pamoja na kazi zangu za nje. Lakini pia naomba nitumie fursa hii leo hii kuwashukuru sana Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya ambayo ninawakilisha katika bunge hili kupitia viti vya kina mama wa CCM Tanzania. Na wao pia nawashukuru sana kwa ushirikiano wao kuanzia ngazi za taifa hadi ngazi za mashina kwa Tanzania nzima. Bila ya ushirikiano wao basi nisingeweza kufanikisha kama hivi ambavyo nimeweza kufanikisha. Nawashukuru sana na kuombea dua kila laheri, na naamini wataendelea kuniamini kuwa pamoja nami. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nashukuru pia chama changu cha Mapinduzi kwa kuendelea kushirikiana nami kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi za mashina na kuniamini kwa kazi ambazo nazifanya, na wao Mwenyezi Mungu awajalie tuendelee kushirikiana hivyo hivyo. Lakini pia naomba nitoe pole kwako Mheshimiwa Spika, lakini na wabunge sisi wenyewe tuwe pole kwa wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki katika bunge lote hili la 11 kuanzia tulipoanza hadi hapa sasa tulipo. Naomba Mwenyezi Mungu aweke mahala pema huko waliko, na sisi basi atupe hatima njema huko mbele tunakoendelea. Lakini pia nitoe pole kwa Watanzania wote waliofikwa na majanga ya mafuriko sehemu zozote zile zilizotokea, lakini pia na janga hili la korona. Naamini kabisa kwa dua zetu Watanzania wote basi majanga haya yatakwisha leo kabla ya kesho. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mimi sina shukurani wala Watanzania hatutakuwa na shukurani kama hatukumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye ndio jemedari wetu katika taifa letu la Tanzania kwa namna anavyoliongoza taifa letu tokea alipoanza hadi hapa tulipofikia. Tukianza kutaja mafanikio tutafika mpaka usiku, kwa maana ya kwamba yale ambayo yamefanywa yote yanajulikana. Kwa hiyo lazima Watanzania tuwe na shukrani. Na mimi kwa niaba ya jumuiya zote tatu za Chama cha Mapinduzi natumia fursa hii kumpongeza kwa kazi zote anazozifanya. Na naomba Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu wenye afya na miaka 5 ijayo aweze kutuongoza kama ambavyo anatuongoza sasa hivi. Mheshimiwa Spika, sina budi pia kumpongeza Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kalithibitishia taifa letu na dunia kwa ujumla kwamba wanawake wa Tanzania tuna hadhi sawa na wanaume katika kutekeleza majukumu ya taifa letu. Kwa hiyo na yeye Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri kwa mambo ambayo anatufanyia. Lakini pia nisimsahau Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, anafanya kazi zake kwa umahiri kumsaidia Mheshimiwa Rais katika serikali ndani na nje ya bunge letu. Kwa kweli anastahiki na yeye pongezi. Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri. Lakini sambamba na huyo kuna mama yetu Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye na yeye ni kiongozi katika chief whip wa chama chetu. Humu ndani amefanya kazi kubwa, lakini na nje ya bunge pia anafanya kazi kubwa serikalini. Naamini jimboni kwake wameona haya na wataendelea kumwamini kabisa. Mwenyezi Mungu na wewe akujalie kila laheri. Lakini nisiwasahau mawaziri wote wanawake katika baraza letu la mawaziri ya serikali yetu. Kwa kweli mmeonyesha dhahiri kwamba wanawake tunaweza kusimamia taifa letu na kuwasaidia kina baba katika kufanya majukumu ya nchi yetu. Hali kadhalika niwashukuru viongozi wote, mawaziri wa kina baba, kwa jinsi mnavyoshirikiana na kina mama katika kusogeza mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo baraza zima nalipongeza, serikali kwa ujumla napongeza, lakini na wabunge wote nawapongeza. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri na mnajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tunafanya kwa uzuri. Mheshimiwa Spika, naomba na leo nitumie fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe. Kwa kweli kama sikusema hivi itakuwa bunge langu sijalimaliza kwa uzuri ambao unastahiki.
Nimekuwa mgeni katika bunge hili la kwanza kwa miaka 5 hii. Nimepewa nafasi ya wenyekiti chini ya uongozi wako, lakini ushirikiano wako ulionipa umeweza kunipa confidence na kuweza kufanya kazi kwa namna ambayo sikuwahi kutegemea. Kwa hiyo nakushukuru sana, mbali na kazi unazozifanya katika kulibadilisha bunge hili, inaonyesha dhahiri kwamba miaka ya nyuma umepikika na umekuwa mahiri katika kuongoza bunge. Kwa hiyo mambo mengi umeyafanya ambayo tumeyaona toka bunge tunaanza mpaka sasa hivi tumeendelea. Bunge limekuwa na hadhi ya aina ya pekee yake kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tunakupongeza sana, na Mwenyezi Mungu na wewe akujalie kila lenye heri, na ukirudi tena basi uendelee kuongoza vizuri zaidi. Lakini pia namshukuru naibu spika, mwanamke mwenzangu ambaye amekuwa karibu na mimi na amekuwa akinishauri baadhi ya mambo na kunisaidia. Kwa hiyo namshukuru na yeye, na naamini kwamba huko atakakokwenda Mwenyezi Mungu atambariki na atafanikiwa kabisa bila mashaka yoyote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa nirudi kwa mwanasheria mkuu. Kwa kweli mwanasheria mkuu kupitia serikali katika miaka 5 hii tumeweza kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali nzuri katika kila sekta. Hii inadhihirisha umakini wa serikali katika kufuata sheria. Ingekuwa hakuna umakini wa serikali katika kufuata sheria za nchi hii, tusingeweza kuwa na marekebisho mengi ya sheria na kutengeneza sheria mpya nyingi katika kila sekta ya taifa letu. Kwa hiyo nimpongeze sana mwanasheria mkuu aliyotangulia kabla yako, lakini na wewe kwa hapa tulipofikia, kwa ushirikiano wako mkubwa uliotupa kamati yetu, lakini na kamati nyingine zote za kisekta katika bunge hili, wote mmejitahidi kushirikiana na waziri na mwanasheria mkuu katika kufanya marekebisho ya sheria zetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia katika bunge letu hili, na lazima tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu bila sheria hatuwezi kufanikiwa wala kufikia popote, kwa sababu sheria za dunia ndio zinatuweka au zinaweka miongozo ili tuweze kufuata utaratibu na tusiende kama wanyama. Na sheria za Mungu zinatusaidia pia katika imani ili tuweze kuondokana na maafa na majanga ambayo yanakuja katika dunia yetu. Kwa hiyo yote mawili ni muhimu. Kwa hiyo nawapongeza sana serikali kwa kuweza kuleta sheria nyingi ambazo zinaleta maslahi katika sekta zetu za taifa, hasa za madini na nyingine zote za umeme na nishati na mambo mengine. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimezungumza kwenye kamati, tumekubaliana mambo mengi na serikali imekuwa sikivu kuanzia tulivyoanza bunge hadi leo. Tunaenda vizuri katika masuala ya muungano, tunashirikiana vizuri mpaka hapa tulipofika. Na hizi sheria ambazo zimeletwa leo zina maeneo 14, zote tumekubaliana, tumechambua, tukafikia muafaka. Kwa hiyo sioni kama kuna kasoro kubwa sana ambazo zinaweza zikaathiri utekelezaji wa sheria hizi. Kwa mfano, tukija kwenye sheria ya mawakili hii moja, na natoa tu mifano midogo kwa sababu zote tulishazichambua na zote tumekubaliana na serikali. Kwa hiyo tuwaombee Mungu tu serikali waende wakazitengeneze vizuri zikishapitishwa ili ziweze kutekelezeka. Swala la mawakili tulishakubaliana toka kipindi kilichopita kwamba tuende na mfumo wa Jumuiya za Madola, tusiweze kuweka migongano ya maslahi baina ya mawakili wa serikali na kazi za private. Kwa hiyo hili tumekubaliana nalo, lakini bado ombi langu kwa serikali narudi pale pale. Kuna Watanzania wenye hali za chini sana katika vijiji vyetu na maeneo mengine ambao wanahitaji mawakili hawa waweze kuwasaidia katika masuala ya hati pamoja na mikataba. Kwa sasa hivi kuwaondolea kabisa ada za wanachama na malipo mengine ni sawasawa na kusema kwamba tayari wameshaondoka katika private sector na sasa hivi wanabaki kwenye serikali. Lakini tuangalie na hawa wananchi wenye hali ya chini kabisa. Je, kama kutakuwa na uwezekano wa kutengeneza mfumo bora katika serikali, basi wale watu ambao wenye hali za chini waweze kusaidiwa masuala madogo madogo ya sheria kupitia hawa mawakili wa serikali bila malipo makubwa, kwa sababu tunajua kabisa wale mawakili wa serikali ambao wakifanya kazi private walikuwa ada zao ni ndogo. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana kutekeleza majukumu ya Watanzania waliokuwa na hali za chini kwa hali nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali izingatie hilo na tuangalie namna gani ya kuwasaidia watu ambao hawana kipato cha kutosha kuweza kusaidiwa na hawa mawakili wa serikali bila malipo yaliyokuwa makubwa. Lakini pia
Asante sana Mheshimiwa Najma.
Asante sana, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote na awajalie Waislamu wote Tanzania tumalizie salama Ramadhani na sikukuu iwe nzuri mwisho wa wiki. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana sana Mheshimiwa Najma Giga. Hakika wema wako na ustaarabu ulionao wabunge wote tunaufahamu na tunakupongeza sana. Umejitahidi sana. Siku ya mwisho hapa nitazungumza kidogo pamoja na mengine kuhusu jinsi ambavyo umenisaidia hapa mezani.